Wote ni Edwin Sifuna. Harambee! Mnasema nyinyi ndio Sifuna? Wacha nione kwa ishara ya mkono Sifuna, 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 Sifuna. Asanteni sana. Kitu ingine nataka kusema. Leo naona watu karibu 500 hapa hivi. Kila mtu akuje na mtu kumi kumi, tuweke Khalwale kama MCA Mukuru kwa Njenga. Harambee! Kwa sababu Khalwale akipata hii kiti, sisi wote tutapata manufaa. Kwa sababu gani? Sisi ndio tutamlea na sisi ndio tutamweka kwa hiyo kiti. Ukiona mpaka mimi mtu wa Imara Daima nimesema Khalwale tosha. Ukweli huyu mzee ako na maono na ako na mambo ya kutenda. Situpatie Khalwale kula aende akue huko mbele na sisi tuwafaidika. Nikirudi, kuna wenzangu kutoka Luo Nyanza wanasema ati nani Wakikuyu ndio waliua Tom Mboya. You know I'm young, but I can tell you who killed Tom Mboya. Tom Mboya was not killed by Kikuyu. Tom Mboya was killed by Luo people. Kama hujui historia, enda soma na utaipata. Tom Mboya aliuawa na Wajaluo wenyewe kwa sababu ya siasa na ujanja wake. Kama vile Babu Owino ni mjanja, ndio unaona anapigwa vita. Same same vita yenye Tom Mboya alipigwa, ndio Babu Owino anapigwa hapa hivi. 2027 Babu Owino anakuja kama governor. Tafadhali wa Kenya, na waomba Babu, kwa sababu bila Babu ni taabu na baada ya Raila ni Babu. Tupigeni Babu Owino kura achukue governor asubuhi na mapema. Nikirudi hapa Imara Daima, Mr. Speaker, kuna watu wengine naona wanataka MCA hapa na wako serious. Wengine nimetoka kazi napatana wao wamelewa, wameshikilia wanawake wa walevi, ati wanataka MCA Imara Ward. Do you think I can vote for that person? Mtu umeshikilia walevi kwa barabara na unataka MCA? Siwezi kupea kura hiyo, ni ujinga. Si heri nihamishe niende nipe Khalwale mwenye ako serious na kazi yenye anataka kufanya katika hii Nairobi. Sasa nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua, nakupenda sana kama mzee, wewe ni rika ya baba yangu. Unafanya kazi mzuri, unaweka block huko mlimani, umefanya kazi ya ziada sana hadi Ruto saa hii, hadi sitaki kuongea, acha ninyamaze. Hadi Ruto saa hii analia sana, lakini wacha kuleta perepere mingi. Lakini pia na sisi wananchi, mimi na wewe ndio tunajua nini tunataka. We are not after Sifuna, we are not after Kalonzo Musyoka, we are not after Rigathi Gachagua. Ni mimi na wewe tunajua shida ambayo tunapitia. So 2027 hatuendi kupiga kura kwa sababu Matiang'i ni Mkisii mwenzangu. Siendi kupiga kura kwa sababu Kalonzo ni Mkamba mwenzangu, na siendi kupiga kura kwa sababu Rigathi Gachagua ni Mkikuyu mwenzangu. Naenda kupiga kura kwa sababu nataka kiongozi ambaye atakuja kuhakikisha wezi wenye wameiba pesa ya umma, watu wenye wameua, mwenye ameua watu wa wenyewe, wenye amechukua mashamba wa wenyewe, wamekamatwa, wamewekwa ndani. Kwa sababu hii nchi, the problem of the country is not all about Sifuna, it's all about the corruption ambayo tunapitia kama wananchi. Wakati kiongozi anakuja kwa ofisi huwa anachukua pesa na hakuna kiongozi ambaye shika hata kiongozi mmoja. Wacha 2027 tuchague kiongozi ambayo tunataka, mwenye anajua kuja kufanya kazi ya kwamba katiba lazima ipewe kipaumbele. Mtu akiiba pesa ya umma ananyongwa, na hiyo pesa inakuwa frozen, inarudi huku nje na inafanya kazi. That's why unaona SHA haifanyi kazi. That's why unaona mashule zimecollapse kwa sababu ya corruption. And that's why ndio tunataka kuambia nyinyi wa Kenya, lazima tu focus. Tusiende huko kwa sababu mimi hatujaiongoza nchi. Hiyo si kura, hiyo ni usenzi. Dakika moja tu. Tupige kura kama sisi wananchi ambao tunateseka, ambao tunataka maendeleo na tunataka kazi ifanywe. Kwa nikimalizia, nawaomba, mnaona Mungu amefungua njia na mnaona mambo. Wale ambao mnafikiria siasa ya 2027 ni pesa, hiyo ukumbavu na usenzi sisi tulitokwa na wakati kama huo. Saa hii tunajitolea. That's why unaona watu wanachangia Sifuna pesa, kwa sababu wameona kwamba Sifuna ndiye anaweza fanya kazi na anaweza tekeleza kadri na uwezo wao. Ndio maana wanatoa shilingi 10, shilingi 5 wakisupport Sifuna. 2027 vijana lazima tusimame na Sifuna, ndio hata sisi tunaweza heshimika na wao. That's why unasikia wazee wanaongea usenzi hapa hivi ati sisi ni watoto hatuwezi ongoza nchi. The president of Ecuador ako 32 years. The president of France aliingia kwa president akiwa na sijui ni 30 what. Ibrahim Traore alikuwa na 32 years, is a president. So Senegal ako na 42, Sifuna ako 43. Mbona asikuwe president? Hao ni wale majirani ambao wako na wivu na watoto wa majirani wenzao. Hao ni wale wako na roho ya uchawi na usenzi. Asante sana.
Aya, Alfayo.
Ni wakili, si ndio? Mambo mingi itanishinda, lakini sheria haiwezi.